Uhali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida na kusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo. Na gazeti la kwanza kabisa siku ya Alhamisi leo tarehe 19 2017 ya mwezi wa 10 ni gazeti Uhuru ambalo linaamka na habari kubwa inayosema Mayanja Omog kila mtu kivyake. Takwimu za ibeba Yanga Simba ligi kuu. Ronaldo avuna bilioni 204. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti ni Nipashe katika upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Kopnovich Matola wanukia Simba Sports Club, Mayanja afunguliwa mlango, Omog ni muda tu utaongea. Pochettino akunwa sare Spurs Madrid. Uwanja Yanga stendi walindwa. Uwanja Yanga stendi walindwa. Na gazeti Mwananchi katika upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Mayanja wachanganya Simba. Simba Sports Club yapangua ukuta Yanga. Gazeti Mtanzania upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Warundi kumrithi Mayanja Simba. Lulu mahakamani leo. Yanga Rhino Rangers hakuna mbabe. Na habari nyingine nasema Rihanna akanusha kuwa na ujauzito. Gazeti Spoti Viwanjani naamka na habari kubwa kabisa, Chris Brown mbaloni, Chris Brown mbioni kuachia albamu mpya. Zamani Sanga afunguka ataja vipaumbele vyake kuimarisha, umeandika kuimarisha bodi ya ligi. Sanga afunguka ataja vipaumbele vyake kuimarisha bodi ya ligi. Na kuna makosa katika uchapaji hapa katika gazeti hili. Mligo atangaza kiama wapanga matokeo. Gazeti Tanzania Daima nasema bado Omog Mayanja out. Miss Tanzania akabidhiwa bendera kwenda Miss World 2017. Wajeda waikomalia Yanga. Ufunguzi kuogelea Zone 3 leo. Gazeti Rai Sport linaamka na habari kubwa kabisa nasema Tanzania inakwama wapi viwango vya FIFA? George Weah Mwafrika pekee mwenye Ballon d'Or anaitaka Ikulu Liberia. Na gazeti Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo Bingwa inaamka na habari kubwa inayosema mrithi wa Mayanja huyu hapa. Omog mguu ndani mguu nje Msimbazi. Wema apagawa Lissu kuongea. Habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Yanga Sports Club wacharuka. Waunda jopo la madaktari bingwa kuimaliza Simba. Kujichimbia Pemba kumaliza Okwi Niyonzima. Mourinho azikana Man United PSG, wapinzani wa Arsenal Europa sio poa. Yanga msikonde, mtamsahau Msuva. Nani anasema hivyo? Nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Ajibu wa Yanga Simba yupi mtamu? Ajibu wa Yanga Simba yupi mtamu? Na maana swali nauliza kwamba yule aliyekuwa Simba na aliyeko Yanga sasa yupi mtamu? Upande wa mwisho gazeti hili naamka na habari kubwa inasema amesomeka Mourinho azikana Man U PSG. Liverpool yazifunika Man United Leeds UEFA. Zidane amkingia kifua Benzema. Conte akili kumtaka Nainggolan. Na habari nyingine katika gazeti inasema Pochettino atamani kuzeekea Spurs. Kocha Napoli aipa ubingwa Man City. Na gazeti Mwanaspoti inaamka na habari kubwa inasema Yondani Abduli kama masihara kuikosa Simba. Yondani Abduli kama masihara kuikosa Simba. Kocha Mrundi mwenye mizuka atua Simba. Kocha msaidizi huyo anayetajwa kutua Simba kwa ajili ya kuchukua mikoba ya Jackson Mayanja ambaye amejiuzuru. Upande wa mwisho wa gazeti hili unasema uchokozi. Rashford kwanza, Harry Kane baadaye. Hiyo ndio habari kubwa iliyotawaliwa na gazeti la Mwanaspoti upande wa mwisho kabisa. Na gazeti Mwanasoka nasema mtasema sana Simba ya mnasa striker wa Malawi mapema tu. Mayanja ang'atuka, mbadala wake atajwa. Okwi, Manula, John Bocco waahidi makubwa. Na habari nyingine nasema wanachama Simba wamchambua Omog.
John Bocco kuwakosa Njombe, lakini Yanga wanaye. Mtoto wa Haruna hataki kuziona tena jezi za Yanga. Mtaziona hasira za Simba, asema Haji Manara. Mtaziona hasira za Simba, asema Haji Manara. Huyu Jan ni baraa, subirini mtaona, asema Niyonzima. Na gazeti jingine, upande wa mwisho gazeti anasema ni mnyama nahodha wa Roma afichua ukatili wa Antonio Conte.
Nipeni na 200 basi nikasafishe na hiyo ya kutengeneza.
Hiyo ndio habari iliyoandikwa katika gazeti hili, huku mwisho kabisa. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, siasa, michezo na mengineyo, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe.